Asubuhi nataka nikupatie historia ya Bartimayo,
This morning, I want to tell you the story of Bartimaeus.
lakini leo asubuhi nataka niongelee kuhusu unataka Yesu akufanyie nini?
This morning I want to ask you, what do you want Jesus to do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Unataka Yesu akufanyie nini?
What do you want Jesus to do for you?
Unataka Mungu akukumbuke kwa lipi asubuhi ya leo?
What do you want God to remember you by this morning?
Unataka Mungu wa Misi akufanyie nini asubuhi ya leo?
What do you want God to do for you, Amisi, this morning?
Kila siku ni mpya kwa mwanadamu.
Every day is new for a person.
Jokei, najua umekuja Marekani lakini mambo hayajawa sawa sana.
Brother Joke, I know you are here, but you're not where you want to be.
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Kwa sababu moja ya kazi ya madhabahu
Because one of the works of the altar is usually to give answers.
huwa ni kutoa majibu. Haleluya.
Hallelujah.
Moja ya kazi ya madhabahu ni kutoa majibu, na majibu hayako na mchungaji,
One of the works of the altar is to give answers. And the answers are not with the pastor.
majibu yako na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye mwenye madhabahu.
The answers are with Jesus. Because Jesus, he is the one who owns the altar.
Anasema waliopo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo pamoja na wao.
He says, where there are two or three in my name, I'm with them.
Unataka Yesu akufanyie nini?
What do you want Jesus to do for you?
Inaweza kuwa ni leo Deruka, inaweza kuwa ni mwaka huu.
It could be today. It could be this year.
Nataka tu nikutie moyo.
I want to encourage you.
Unataka Mungu akufanyie nini?
What do you want God to do for you?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo somo hili ni miliconnect na hadithi ya Bartimayo.
So I connected this topic, this question with Bartimaeus.
Mzee huyu alishangaza sana taifa la Israeli.
This man, he shocked the nation of Israel.
Alikuwa ni baba maskini, alikuwa ni kipofu, haoni.
He was a poor man. He was blind. He could not see.
Haleluya.
Hallelujah.
Na asili ya Waisraeli, ukiwa kipofu ama mwenye ukoma, walikuwa wanakutenga,
And the nature of the Israelites, if you're blind or somebody who's got leprosy, they used to separate you.
wanakuona kama umelaaniwa.
They feel like you're cursed.
Na moja ya maswali ambao wanafunzi wa Yesu walimuuliza
And one of the questions the disciples of Jesus asked him,
Yesu, hivi huyu mtu kuwa hivi ni wazazi wake walifanya dhambi akalaaniwa? Yesu akawaambia wazazi hawakufanya dhambi, na hawa watu wagonjwa na vipofu hawakulaaniwa, lakini wamekuwa hivi ili jina la Bwana libarikiwe.
so the disciples asked Jesus, did this man become like this because his parents were cursed?
Haleluya.
Jesus said, no, they were not cursed. It's because of the name of the Lord needs to be glorified.
Kwa sababu wanadamu huwa wanawahi kujaji.
Because human beings, they are quick to judge.
Hata Ayubu alipopata matatizo, mtumishi wa Mungu evangelist Apostolike Doreti alituhubiria hapa,
When Job had problems, Evangelist Dorette preached to us.
na wale marafiki zake watatu walipomtembelea,
When his three friends visited him,
kitu cha kwanza walichosema, wewe utakuwa umefanya dhambi.
the first thing they told Job, you must have sinned.
Ni asili ya wanadamu.
It is the nature of man.
Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba hawa watu, huyu mtu mnayemuona, wazazi wake hawakufanya dhambi ili azaliwe hivi, lakini hichi kitu kinatokea ili Mungu ajipatie utukufu.
Praise God. So Jesus told him, this man is not that his parents sinned for him to be like this. God let this happen so his name can be glorified.
Sasa asubuhi ya leo, ni nini ambacho unataka wewe Yesu ajipatie utukufu kwako?
Now, this morning, what do you want God to be glorified through you?
Kwa sababu moja ya kazi ya Yesu huwa ni kuweka ushuhuda kwenye mdomo wa mtu.
One of the works of Jesus, usually to put a testimony in somebody's mouth.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuwezi kuendelea kusherehekea miracle na kushuhudia miracle ya wengine. Yesu pia anataka na wewe aweke ushuhuda wako.
We cannot continue to celebrate miracles that God has done for others. You should also have a testimony in your lips.
Unataka Mungu akufanyie nini kwenye dunia hii?
What do you want God to do for you in this world?
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia tulionayo sasa hivi, kila mtu sio mtu.
The world that we live in, not everybody is a person.
Kuna watu kadhaa ndio watu.
There are just a few people that they are people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa Yesu kila mtu ni mtu.
But with Jesus, everybody matters.
Haleluya.